Daniel Wanyonyi kutokea nchini Kenya, ambapo ni red corner na blue corner atakuwa ni Abdalla Shabani Pazzy kutoka Tanzania, itakuwa ni blue corner. Bila kusahau referee wa siku yetu ya leo ni Chaurembo Palaza na majaji wetu ni Modest Rashidi, Mwinyi Mila, Pembe Ndava.
Katika mchezo huyo ni Dullah Mbabe, mapambano 39, mwenzake 42, ameshinda 28 Dullah, mwenzake 27. Dullah amepigwa mara 9, Wanyonyi amepigwa 13, KO ni asilimia 64, mwenzake 52. Light heavy division, Dullah miaka 27, Wanyonyi ya miaka 38, urefu ni sentimita 184 kwa Dullah, kwa Wanyonyi 174. Round ambazo amekwisha kucheza mpaka sasa hivi Dullah 167, Wanyonyi ni round 178. Kama unavyofahamu Dullah ni Mtanzania na Wanyonyi ni Mkenya. Mara ya mwisho Wanyonyi amepigana mwaka 2018.
Usipige chini ya mkanda, usipige nyuma ya kichogo, na nataka fight iwe nzuri, upige clean punch. Vile vile mimi niko hapa kwa ajili ya kulinda usalama wa wote. Kwa hiyo ikiwa utaona umeumia, mimi sitakuhesabia ukiwa umesimama. Kwa hiyo ukiona umeumia basi utapiga goti, mimi nitakuhesabia. Na mwenzako ukiwa umemdondosha basi utakwenda neutral corner. Fight, sitahesabu kama hutakwenda neutral corner. Utakuwa unachelewesha mwenyewe. Na kutakieni fight nzuri. Okay.
Haya, huyo ni Chaurembo Palasa, referee wa pambano hili. Umemsikia alichozungumza.
Wako tayari kuangalia hivi kina Dullah kazi kazi.
Round ya kwanza Dullah Mbabe gloves nyekundu, Daniel Wanyonyi gloves nyeusi.
Goma lina
Dullah anachungulia, anapeleka jebo, anapeleka ya kwanza, ya pili, ya tatu.
huyo
Dullah anachungulia tena, anaangalia, anaangalia Dullah tena, ya kwanza, ya pili.
anaambiwa kuwa makini. Huyo imo.
Raundi ya kwanza, raundi ya kwanza, raundi ya kwanza, raundi ya kwanza.
Hamna kitu hapo. Aendelei, aendelei.
Aendelee.
Pambano lile limekwisha. Pambano limekwisha.
Nimetabiri vizuri kabisa.
Pambano raundi ya kwanza tu baba.
Ibla.
Naam.
Ibla, Nasibu.
Naam.
Da. Mbona raundi chache?
Sihoji
Si sekunde tu hapa imetumika.
tusimlipe.
Mbona mniulizi nilijuaje?
Amepigwa
Mimi sijajua umejuaje, maana ulisema ivuki raundi ya pili kweli.
Ya, sema raundi ya pili haifiki.
Ulisema kabisa.
anapigana, anasema amepigwa ngumi.
Itakuwa labda uliota.
Naona kapigwa tumbo, kapigwa mbavu, kapigwa body punch.
Lazima muone, nimesikia kapigwa. Sioni hela yake, mimi nimeona hakuna kitu ambacho
Ngumi ilipigwa ya kwanza, hiyo ilipigwa kwenye kidevu. Hebu tuiangalie tena.
Yaani hapo
Ilipita kweli?
huyo
Hapana.
huyu kazingua.
Hapana, hapana. Kaogopa huyu. Huyu ameogopa.
Huyu kafata hela tu huyu.
Huyu
Nataka tuangalie ni nini? Ni nini ambacho kimemdondosha Daniel Wanyonyi?
na ndio maana nasemaga Dullah anapenda kuwatisha mabondia mapema, tumia nguvu sana anatisha.
Ni nini? Angalia. Ile ndio ilikuwa ya kwanza, alizuia zote.
Sasa kwenye mkono kati.
Bado engo sijaiona. Nini kilimdondosha?
Kwenye mkono.
Kapewa kwenye mkono unaona?
Ni uoga umemfanya asiendelee au nini?
Uoga, ya uoga.
Kwa sababu
Umeona? Yaani kama ngumi kwenye mkono afu kadondoka lazima endelee.
ni nini? Ngumi imekuwa ina nguvu au ni nini? Ningetamani Masudi amuulize.
Mshindi kwa KO Dullah Mbabe. Mabondia wote mkishuka hapa chini tunaomba msogee pale kwa ajili ya interview. Naomba msogee pale kwa ajili ya interview. Imeletwa kwenu na Kaike Promotion, halikadhalika Kiwango Security.
Limetumika muda mchache sana. Sijui hapo kiongozi wangu Pei unajionaje? Dullah Mbabe kampiga mtu mapema tu.
hakupigana, hakupigwa ngumi kwa sababu bado amekaa tu chini, hakupigwa ngumi.
Limetumika sekunde 30.
Kwa hiyo hauwezi nani, lazima
Naam, bila shaka Masudi ataweza kutupa jibu kwa kumuuliza Wanyonyi. Hamna ngumi ambayo imeingia. Nini kimemfanya aseme kwamba hataendelea hilo pambano? Na Na uhakika Masudi yuko vizuri na anajua atataka aulize ni nini kimemfanya Daniel Wanyonyi kuritaya mapema. Masudi yenye bila shaka yuko tayari. Twende kwa Masudi. Twende kwa Masudi tumsikie.
Naam, pambano la mwisho main card limekamilika kwenye ukumbi huu wa vijana hapa jijini Dodoma, na ungana naye Daniel Wanyonyi nizungumza naye nini ambacho kimemsibu. Ukiangalia vizuri ngumi ambayo imepigwa haijafika usoni kwake na aliipangua kwa mkono wa kushoto. Je, ameamua kuacha au nini ambacho kimetokea? Daniel, mambo vipi?
Fresh.
Shwari kabisa.
Kwa shwari.
Hauna jasho ndugu yangu, huna nini, huna kitu chochote ambacho kimetokea katika pambano lako dhidi ya Dullah Mbabe. Na ukiangalia vizuri ngumi haijafika usoni. Tatizo lilikuwa wapi ndugu yangu?
Tatizo iko kwa mwili yangu. Nimejikaza tu kiume, mwili maumbile.
Haujapigwa lakini ngumi yoyote.
Nimepigwa ngumi, nimesikia mwili imekataa. Unajua ni hivi, mwili mimi ndio naijua, siko mzuri.
Danieli.
Nimeamka asubuhi nikawa na matatizo ya mwili. Sasa nimejikaza tu kimwanaume. Sasa hiyo ngumi
Watu wanasema kama vile umeuza hivi, yani ukutaka kucheza kabisa.
mimi sijauza games. Na ukweli ni kwamba mwili haiko sawa. Na unajua kuna kesho. Kwa hivyo vile nimeamka asubuhi ya leo nimesikia na tatizo ya mwili kimimi naisikia.
Lakini ukitazama vizuri Daniel, pambano lilivyokuwa yani ni sekunde ya pili, dakika ya kwanza, ngumi umepigwa moja, haijafika kwenye mwili wako kabisa, umeitoa kwa mkono. Mwili unakuwaje sasa? Unaingia hapo katika hilo.
Imenipiga punch, mimi nimesikia hapa. Nimesikia na hapa, alafu hiyo yenye nimeiguard, nimesikia hiyo zani yake inanitatiza kwa mwili. Unajua hata kama umekinga, lakini unasikia vile imetingiza mwili. Ikakuwa mwili haina support na hiyo mchezo. Nimeipima nikaona kuna kesho pia. Kuna kesho. Ulingoni kifo ni haraka sana, ujue hivyo pia. Msione
Ulijiandaa lakini.
pigano nimeandaa mzuri sana. Kwanza nilikuwa naandaa mechi kubwa mbele yangu, lakini vile nimeamka leo asubuhi mwili ikawa ina shida. Sasa nikaa mimi mgonjwa yani, nimechikaza kiume.
Nakushukuru sana.
Karibu tena.
Daniel Wanyonyi huyu akizungumza nami anasema mwenyewe ni mwili ndio umesababisha akapoteza pambano hili. Bwana hongera bwana.
Namshukuru Mungu niko salama.
Kama ganda la ndizi hivi.
Hamna ganda la ndizi. Unajua pale alikutana na ngumi ngapi? Ni ngumi 4. Alikutana hapa kati kwenye kidevu, akutana hapa kati.
Dula ngumi hazijafika bwana.
Ni 4 net.
Wewe hata ukiangalia hata mafuta bado yapo, hata jasho huna baba.
Babu, ngoja nikwambie kitu. Mimi sio bondia, unajua mimi ni muuaji. Mimi na kocha wangu sio bondia bali ni wauaji. Na hii yote hii ni salamu kwa wanangu ambao wadamu wanaonipenda. Mwananyamala, wanangu wanaonipenda. Mzenga cha Kenge. Unaona kuna mtu mmoja tu Mikidadi pale. Ananikubali sana. Salamu hizi kwa wanangu wachanika mwisho. Umeona? Yaani sio poa.
Hapo Chanika umepatia kweli kweli. Tuendelee.
Hapo Chanika mwisho hapo. Kuna kempo moja inaitwa Sobibo.
Umepatia kweli kweli hapo.
Wanangu najua kwa wananisubiria watu wa Sobibo. Kazi kazi wako kwenye TV, wamenunua vingamuzi. Bwana, mimi nataka mshukuru Mwenyezi Mungu, niko poa na namshukuru kocha wangu Omar Dame Pelege, na kwa kifupi nashukuru timu nzima ya Dullah Mbabe na Wazalamu wote ambaye Selemani Omar Jafo akinipa kempu ya kutosha na leo kuweza kuwakilisha nchi ya Tanzania kwa kuweza kumpiga bondia kutoka Kenya. Naweza kusema kwamba nilimepanga mechi 5 mfululizo kuwapiga watu knockout round ya kwanza, ya pili hadi ya tatu. Kwa huyu ikakubali round ya kwanza na kweli nijaribu kumpiga 1 2 zikaingia, nikapiga pakati kupiga kidevu kidogo ikakubali. Kwa hiyo
Daniel Wanyonyi hajacheza toka 2018 ndio mwisho wa kucheza. Pambano lake la mwisho.
pambano lake la mwisho kacheza mwaka 2010 na 20 na 2019.
Kwenye benki record ukiangalia 18.
Amecheza Urusi. Amecheza Urusi, amepigwa kwa pointi. Mimi nilikuwa naangalia pambano hilo toka asubuhi leo. Nilikuwa naliangalia nafuatilia nyendo zake. Amepoteza vipi, anapigana vipi. Amepigana mwaka 2019 mwaka juzi. Kwa hiyo ni bondia mzuri, sio bondia mbaya.
Kwa hiyo ulichokifanya ni ubora wako, sio udhaifu wako.
Yaani pale ni ubora wangu mimi kwa sababu mimi unajua na nguvu. Mzee wangu Shabani Alfa Pazzy amenirithisha mikoba yake kuwa na power punch, kuwa na nguvu. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba wadau wangu, washabiki wangu, sasa hivi ndio Mzaramo Kalonga, kumekucha.
Swala la Twaha liko pale pale ama ushaachana nalo?
Hilo kwanza, hicho kiporo kipo, hicho kiporo kipo, ila mimi nataka kuongea na Wazaramo wenzangu. Nawaambia Wazaramo kwa sasa kumekucha. Ya file munu, ya sigare munu. Vilongwa vivo, Vitendo vivyo, acholile kachola, dimvikile beku na lungo lomvika. Nakuja tena.
Asante sana.
Asante.
Bwana, ni mabondia wote wawili nikizungumza nao wakieleza namna gani ambavyo pambano lao lilivyokuwa. Naenda kwake Patrick Nyembera kabla ya kurudia hapa kumaliza pambano hili kwa siku ya leo.
Bila shaka umeweza kuelewa. Nikushukuru Masudi kwa kile ambacho umeweza kutuambia, lakini tuseme ukweli ni kwamba umeuliza maswali mazuri ambayo sasa hebu tuyarudie tuweze kupata majibu ya kile ambacho kimeongelewa. Angalia ngumi ambayo alipiga ya kwanza, angalia ngumi hiyo ya pili ambayo ilipiga kidogo kwenye kichwa, lakini alionekana yuko stable. Ngumi ambayo imemaliza pambano, hizi ngumi ambazo alipiga za kwanza alivumilia zile, lakini anasema kwamba alipopigwa ngumi alisikia ile impact, yani alisikia mwili wake ulisikia, hasa hii ya mwisho jinsi alivyokinga.
Zote aliweza kuzivumilia.
Nyinyi ni mabondia, mimi sio bondia.
Inaonyesha
Hii hapa ndio anaosema, hii ndio ilimaliza ambayo amepiga hapa. Sasa ni swali ni hivi, mimi sio bondia kabisa. Watu walioko nyumbani wanataka jibu hili. Kweli bondia unaweza ukapigwa ngumi ile ukadondoka, au ukiwa katika hali ambayo ameizungumzia Wanyonyi kwamba alikuwa anaumwa, unaweza ukasema kwamba sitaki nife, bora niache pambano, nianze na class?
Uzuri mwenyewe kasema alikuwa anaumwa, alikuwa yuko vizuri sababu anaongea anajingatangata, yeye leo tukifanya nini? Kwa hiyo na zile ngumi alizopigwa mwanzo zile kwamba kapigwa, alipigwa 1 2 zile, kapigwa kidogo white, akaonekana bado yuko fresh. Lakini pia alipigwa kwenye mkono kadondoka. Sasa sijajua labda kafikiria kweli labda kuna kesho au la, maana ona yeye naye kidogo imemtia uoga. Na si Dullah naye kaingia kwa pupa, kwa hiyo imemtia uoga ile vulumu vulumu. Kwa hapa sija nikafa bure.
Wewe kwako ni bondia na matukio kama haya yanatokea, lakini wakati mnaangalia hapa mlikuwa mnashangaa kwamba nini kilitokea. Mimi nilitabiri raundi ya kwanza, lakini nilikuwa najua kwamba ni ngumi kali ya kidevu itamdondosha, ila ngumi ambayo imemuondoa Wanyonyi mimi imenishtua kidogo. Kwako wewe, comment yako ni nini kuhusiana na kile alichozungumza Wanyonyi na kile ambacho umekiona katika ulingo?
kuna ngumi ambazo alitakiwa atudanganye,
Samahani hapo.
tulitakiwa atudanganye, ambazo hizo hapo tunazoziona live, yani zinazoingia hizi ndio alitakiwa atudanganye kama zimeingia, angeshuka tusingeshangaa. Lakini ya kupiga kwenye mkono unashuka unashindwa kuendelea raundi 10, sio kweli.
Kwa hiyo bora angeacha zile za kwanza.
Hizi hapa ambazo tunazoziona zinazoingia hizo, hizi bwana angetuambia kama kweli.
Sio hii.
So hii hapana.
Kwa hiyo nayo umekubali ile nyingine ile.
Hii sio ngumi. Yaani kuna ngumi ambazo hizo zinazoingia, unaona hizo?
Hiyo.
Unaona hizo?
Hiyo iliingia vizuri.
Hizo yani akitudanganya angeenda chini tungesema kweli kakutana na punch kali sana. Lakini kaja kuulizwa kwenye mkono tena hapa.
Lakini hapo tena pale inaonekana yuko bado ana nguvu zake fresh, kaondoka pale fresh, yuko kwenye mkono kama vizuri, afu kaonekana kabisa anamwangalia Dullah.
Katoka pale sinaona pale kama vizuri.
Kwa hiyo mimi narudi kule kwangu. Ina reflect yale ambayo nilikuwa nimeongea mwanzoni kwamba bondia akiwa hajapigana mapambano muda mrefu. Tumeangalia rekodi ni mwaka 2018. Inaweza
Sometime ujue labda yeye wakashaanza mpaka 2018 mpaka wakashakata tamaa ya kucheza ngumi. Sasa baada aliposikia bwana kuna mechi na Dullah, kwa hiyo ikabidi naye bwana wewe nifanye mazoezi mimi nikacheze hivyo hivyo, si unajua? Kwa hiyo
Haya, sawa sawa.